Ilibainika kwamba katika ukaguzi wa miaka 7, yani kuanzia 2015-16 mpaka 2021-22, ilibainika kuwa kuna fedha ambazo zilikatwa kwa wale wanafunzi waliokuwa wamekopeshwa na bodi ya mikopo, walikatwa zaidi ya kile kiwango ambacho walikuwa wanatakiwa kukatwa. Kitu hiki, Mheshimiwa Spika, hakikubaliki na hakiwezekani. Ni jambo la kusikitisha kuona bodi yetu haina mfumo wa kutambua kwamba mwanafunzi alishakatwa kiasi chake mpaka ameshamaliza, lakini anaendelea kukatwa, iliyokuwa ni thamani ya bilioni 36. Wanafunzi zaidi ya 59,000 walikatwa fedha hizi. Kuna wengine, Mheshimiwa Naibu Spika, walikatwa fedha hizi wakati hata mikopo hawakupewa. Lakini katika hao watu 59,000, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna wengine walikatwa zaidi ya kile kiwango walichokuwa wamepewa. Tulipowahoji bodi ya mikopo walikiri kwamba fedha hizi zipo, lakini bado hawajafanya reconciliation na wanufaika ili waweze kuwarejeshea fedha zao. Mheshimiwa Naibu Spika, ninashangaa kuona bodi ya mikopo kama haina mfumo madhubuti wa kuonyesha kwamba mwanafunzi huyu alikuwa anadaiwa kiasi fulani na ameshakatwa na ameshamaliza, ikipelekea kuendelea kukatwa mpaka mkopo wako unapoisha na anaendelea kukatwa zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna watu makazini huko wanaendelea kukatwa mikopo wakati hawajawahi kuchukua mikopo katika bodi ya elimu ya juu. Lakini kuna wengine ambao wameendelea kukatwa na wameshamaliza. Sasa basi, nishauri sasa taasisi hii, hasa Wizara ya Elimu, kuhakikisha kwamba wanafunzi au wanufaika waliokatwa mikopo yao na wakati hawakukopa, au wale wanafunzi waliokatwa zaidi ya kile walichokuwa wamekopa, kwa sababu hizi fedha zipo bilioni 36.8, waweze kurejeshewa fedha zao ili wanufaika hawa sasa wasiendelee kuidai serikali, kwa sababu fedha hizi zipo, warejeshewe fedha hizi kulingana na kila ambacho amekatwa zaidi, ili wafanye kazi zao na kunufaisha kazi zao na familia zao.
Nukta TV.